Mheshimiwa Mwenyekiti ameshaitaja. Nane, nitazungumzia wajibu wa vyombo vya habari vya umma na vyama vya siasa katika kutangaza kampeni za ugombea kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tisa, nitazungumzia ushiriki wa vyombo vya habari na mwisho nitahitimisha kwa hitimisho. Naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mujibu wa ibara ya 74 ibara ndogo ya 6 B na D ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikisoma pamoja na kifungu cha 10 kifungu cha kwanza B cha sheria ya uchaguzi wa rais na madiwani namba 1 mwaka 2024 pamoja na majukumu mengine, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imepewa wajibu wa kusimamia na kuratibu uchaguzi wa rais na wabunge katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na madiwani kwa Tanzania bara. Aidha, kama ambavyo tunavyofahamu, kwenye taarifa iliyotoa Mheshimiwa Mwenyekiti tarehe 26 Julai alitangaza tarehe kalenda ya ratiba ya uchaguzi. Hivyo kuanzia tarehe 27 Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeendelea kufanya vikao na wadau na tena vikao kama hivi mpaka tarehe 3 na tarehe 4 kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti katika hotuba yake, tutakuwa na mafunzo kwa waandishi na wahariri vya habari ambao wataingia kwa undani kabisa katika kufafanua sheria na utekelezaji wake. Lengo la vikao hivi ni kuwapa taarifa washiriki mbalimbali kuhusu maandalizi ya uchaguzi mkuu, lakini wakati mwingine kutoa fursa ya kutoa ufafanuzi na kujibu baadhi ya maswali hasa hususan na husu utekelezaji wa majukumu ya sheria na masuala ya uchaguzi. Maandalizi ya uchaguzi. Katika kufanikisha uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, tume imeendelea na utekelezaji wa shughuli mbalimbali zilizoonyeshwa kwa mujibu wa sheria na katiba ya Jamhuri ya Tanzania. Baadhi ya maandalizi hayo ni kama ifuatavyo. Mosi, kuhusu uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Kwa mujibu wa masharti ya kifungu namba 16 kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani namba 1 mwaka 2025, tume imekamilisha uboreshaji wa daftari la wapiga kura mara mbili kama ifuatavyo. Awamu ya kwanza ilianza tarehe 20 Julai 2024 na ikamilika tarehe 25 Machi 2025. Awamu ya pili ilianza tarehe mosi Mei 2025 na ilikamilika tarehe 4 Julai 2025. Na katika uboreshaji huo jumla ya vituo 40,170 vilitumika kwenye uboreshaji katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miongoni mwao katika vituo 40,170, vituo 130 ni vya magereza kwa Tanzania bara na vituo 10 ni vya vyuo vya mafunzo kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Kama ambavyo eleza Mheshimiwa Mwenyekiti, daftari kuna wapiga kura baada ya kukamilika uboreshaji huo lina wapiga kura milioni 37,655,559. Idadi hii ni ongezeko la asilimia 26.55 ya wapiga kura walio kwenye daftari mwaka 2020 ambao ni milioni 29,754,699. Kati ya wapiga kura hao walioandikishwa, wapiga kura milioni 36,550,932 wapo Tanzania bara na wapiga kura milioni 1,04,627 wapo Tanzania Zanzibar. Na kati ya takwimu hizo wapiga kura wanawake wako milioni 18,943,455 sawa na asilimia 50.31 ya wapiga kura walipo kwenye daftari kwa sasa, na wapiga kura wanaume wako milioni 18,712,104 sawa na asilimia 49.69 ya wapiga kura waliopo kwenye daftari kwa sasa. Na kati ya wapiga kura wako milioni 37 wote wapiga kura wenye ulemavu, watu wenye ulemavu ni 49,174 sawa na asilimia 0.13 ya wapiga kura kwenye daftari la kudumu la wapiga kura watakutumia kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 utafanyika tarehe 29 Oktoba. Kwa upande wa Tanzania Zanzibar, kwa kuzingatia masharti ya kifungu namba 13 kifungu cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani namba 1 mwaka 2024, daftari la Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar ndio litakayotumika kwenye uchaguzi wa rais na wabunge kutoka wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka upande wa Zanzibar. Hivyo kwa mujibu wa kifungu tajwa, idadi ya wapiga kura 725,876 waliopo kwenye daftari la uchaguzi la Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ni sehemu ya wapiga kura na sehemu ya daftari la wapiga kura itatumika na INEC wakati wa uchaguzi wa rais na wabunge kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Kwa mujibu wa kifungu namba 7 kifungu cha kwanza cha sheria ya uchaguzi ya Zanzibar namba 4 ya mwaka 2024, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar huwa inafunga daftari siku 7 baada ya uteuzi.
Hivyo kwa kuwa uchakataji wa wapiga kura bado unaendelea kwa upande wa ZEC, iwapo takwimu zitabadilika, wadau wote watajulishwa na kupata takwimu hizo. Tarehe 27 Julai 2025, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilipatia vyama vyote vya siasa nakala tepe ya daftari la kudumu la wapiga kura likiwa imeonyesha idadi ya wapiga kura na idadi ya vituo vya kupiga kura katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pili ni vituo vya kupiga kura. Jumla ya vituo vya kupiga kura vinavyotumika kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu ni 99,911. Kati ya hivyo vituo 97,349 vipo Tanzania bara na vituo 2562 vipo Tanzania Zanzibar. Vituo hivyo ni ongezeko la vituo 18,344 kutoka vituo 81,567 vilivyotumika wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kama nilivyoeleza awali na kuzingatia masharti ya kifungu namba 13 cha sheria ya uchaguzi wa bunge na madiwani, uandikishaji wa wapiga kura kwa upande wa Zanzibar kwa ajili ya uchaguzi wa bunge utazingatia sheria inayohusu uandikishaji kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Hivyo vituo vilivyotajwa, kuna vituo 1766 vilivyopo sasa kwenye daftari la uchaguzi la Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar ni sehemu ya vituo vilivyotajwa na Tume ya Uchaguzi, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Na kwa kuwa kwa mujibu wa kifungu namba 7 kifungu cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa Zanzibar namba 4, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar huwa inafunga daftari lake siku 7 baada ya uteuzi. Inawezekana mchakato huo ukafanya mabadiliko ya idadi ya vituo. Iwapo taarifa hiyo ikitokea, wadau wote watajulishwa na kupewa orodha ya vituo hivyo vitakavyotolewa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Katika vituo hivyo ambavyo vimetangazwa 99,911, vipo vituo viwili kutoka magereza Tanzania bara havikuandikisha mpiga kura hata mmoja, na kipo kituo kimoja, kituo cha mafunzo, hakikuandikisha mpiga kura hata mmoja. Hata hivyo, kupitia aya ya 1.0 ya jedwali la 4 la kanuni za uchaguzi wa rais na madiwani namba ya mwaka 2025, tume itatoa tangazo kuwaalika wapiga kura wanaokusudia kupiga kura ya rais katika vituo tofauti ambavyo wamejiandikisha. Hivyo vituo hivyo vitatu pamoja na kutoandikisha wapiga kura vimewachwa kwenye orodha ya vituo ili ikitokea kuna mfungwa au mwanafunzi au mahabusu wenye sifa za kupiga kura siku chache kabla ya uchaguzi huo, na akiomba kama walivyoomba raia wengine kwamba kupiga kura moja nje ya kituo alichojiandikisha, daftari hilo litaonyesha na vyama vya siasa vitapewa daftari hilo. Maeneo ya uchaguzi, majimbo ya uchaguzi. Tume imekamilisha zoezi kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, majimbo 8 mapya, 12 yamebadilishwa majina na jumla ya majimbo kwa sasa ni 272. Kati ya hayo 222 yako Tanzania bara na majimbo 50 yako Tanzania Zanzibar. Kata za uchaguzi, jumla kata kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti ni 3960, kuna ongezeko kata 4, zilikuwa kata 3956 kwenye uchaguzi huu kwa mwaka 2020. Kazi nyingine ni kutangaza maeneo ya uchaguzi katika gazeti la serikali. Orodha ya majimbo na kata kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ilitangazwa katika gazeti la serikali namba 300 la tarehe 23 Mei 2025 na katika orodha ya mawakala vituoni, vyama vya siasa vitawasilisha majina mawili.